Hujambo na karibu. Habari za kupasuka kwa nyungu zimejiri tena. Rais wa Jamhuri ya Kenya, William Ruto, ametangazwa kuwa mtu wa pili kwa ufisadi duniani na shirika la kimataifa la OCCRP, Organized Crime and Corruption Reporting Project. Kama methali isemavyo, siku za mwizi ni 40, inaonekana sasa zile siku zimeanza kuhesabika. Kwa mujibu wa OCCRP, Ruto alipata idadi ya kura ya kihistoria zaidi ya maoni 40,000 kutoka kwa watu waliochoshwa na hali ya mambo. Rais huyu sasa amewasha moto wa mjadala huku wananchi wakibaki wakisema mwenye shibe hamjui mwenye njaa. Je, ni kweli serikali ya bottom up ni ya wananchi au ni ya wachache walio na mifuko mikubwa? Kwa sasa taji la ufisadi duniani limeenda kwa Bashar al-Assad wa Syria, lakini Ruto anapewa nafasi ya pili. Hii ni kama methali isemavyo, kamba hukatikia pabovu. Madai ya sakata za ardhi, miradi hewa kama mabawa ya Arror na Kimwarer, pamoja na maswali mengine ya kiutawala yanaonekana kumgonga vibaya. Kwa Wakenya walio na matumaini ya mabadiliko, mambo yanaonekana kama chura kumkumbatia nyoka, maana kila hatua inaonekana inazidi kuwapoteza. Maana kila hatua inaonekana inazidi kuwapoteza. Je, ni ajali ya kisiasa au ni mipango ya makusudi? Wakati wananchi wanapambana na gharama ya juu ya maisha, nyakati hizi zinawafunza methali nyingine: ukitaka kula nguruwe, chagua mnono. Je, viongozi wanapora kwa mpango au ni bahati mbaya tu? Haya yote yanaacha swali moja. Je, hatutaamka kama taifa na kujiuliza, mbwa wa kuleta si mwizi? Ama kweli maamuzi yetu ya jana yanatufikisha hapa tulipo leo? Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD. Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka.